Habari ya wikendi, mtazamaji wa Simulizi Media. Kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameweza kuzua kizaazaa kikubwa miongoni mwa Wakenya baada ya kutangaza kuwa hatahudhuria hafla ya mjadala wa urais, yani Presidential Debate, kwa sababu hizi kuu alizozitoa. Raila Odinga leo hii amekata kauli ya kujitoa kwenye mjadala wa Presidential Debate ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 26 mwezi huu. Kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, spokesperson ambaye pia ndiye Presidential Campaign Secretariat wake Raila Odinga kwa jina Profesa Makau Mutua, leo hii aliweza kushare press release moja iliyowataarifu wafuasi wa Azimio na Wakenya kwa jumla kuwa Raila hatakuwepo kwenye mjadala huo. Sababu ambazo press release hiyo iliweza kusema ni kuwa Raila hayupo tayari kuwa kwenye mjadala huo na mpinzani wake. Press release hiyo ilitoa madai kuwa mgombea wa urais wa chama cha UDA William Ruto hana adabu za kimsingi na astahili kupewa fursa ya kuwa kwenye national debate. Wanaazimio vile vile walidai kuwa Ruto alifanya madai kuwa mambo ya corruption, integrity, ethics na governance yasizingatiwe kwenye mjadala huo. Hivyo basi, Profesa Makau amesema kuwa Raila na running mate wake Martha Karua watakuwa kwenye Jericho Social Hall kule Nairobi Eastlands na wataweza kujibu maswali ya Wakenya kwa uwazi na ukweli, huku wakitoa ufumbuzi au solutions za challenges ambazo wanapitia. Nikianukuu maneno yake kwenye kijisehemu cha press release hiyo, Profesa Makau aliandika hivi: "Our main opponent has proven over the course of his career that he will do and say anything in his ungovernable greed for power. He is a man who has no regard for ethics, public morals, or shame. That is why he has demanded that the debate not focus on corruption, integrity, ethics, and governance. That is why we do not intend to share a national podium with a person who lacks decency. We plan to take part in a televised town hall at Jericho Social Hall in Nairobi's Eastlands with ordinary Kenyans to offer our solutions to the challenges facing the country and common people. Our flag bearer, Honorable Raila Odinga, and his running mate, Honorable Martha Karua, will answer questions put to them by the people of Kenya openly, honestly, and free from what would have otherwise been nothing more than empty self-serving political theater." Wakenya mtandaoni walitoa maoni yao kuhusu press release hii na baadhi ya comments zilisema hivi. Mathias aliandika, "Mutua, a professional law, to advise a presidential candidate to boycott a debate. Never seen a weak statement like this, published and signed by Mutua with no locus." David naye akasema hivi, "Wacha story mingi. We all know Rao is not fit to engage in an objective debate with Ruto for 90 minutes." Mwingine naye akasema hivi, "This was an opportunity for Baba to showcase his agenda for Kenyans, but he will not avail himself. Now I'm inclining to vote for Ruto." TJ naye aliweza kusema kuwa Uhuru never attended any debate before last election. Baba debated himself. However, Uhuru won. Basi nawe mpenzi mtazamaji, unaweza ukasema nini kuhusu swala hili? Fika upande wa comments utueleze maoni yako, kisha bonyeza like kwenye video hii na tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.